Ina maana siku hiyo hiyo, siku ya kwanza ikawaje baada ya kumuona hapo sasa, vurugu ikaendeleaje?
Yani bro, sikufichi, yani kwa siku ya kwanza ile vurugu na zile jaziba nilizokuwa nazo kiukweli nitamani hata kumuua, baada ya kustuka tu kwamba kumbe wote ni jinsia moja.
Haya bwana, leo tupo na kaka hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kuna mambo mengi ambayo amepitia kwenye maisha yake mpaka ameamua kushare kile kitu ambacho kipo kwenye moyo wake, kuweka wazi maisha aliyopitia yeye pamoja na mwenzake. Sasa hatatuambia ilikuwaje mpaka leo hii ameamua kuwa na sisi hapa Fox TV. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo yuko na sisi hapa. Habari kaka?
Salama.
Kwema?
Kwema, sijui wewe.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi mpaka leo huko na sisi hapa Fox TV.
Mimi kwa majina naitwa D Shalo, mtoto wa Mama D, natokea pande za Kinyerezi, mtaa Bonyokwa Kisiwani. Ni mkazi wa huku kwa muda mrefu sana. Na nimepitia changamoto nyingi sana katika maisha na mpaka nikaamua kuja kushare na nyinyi, kuja kuweka wazi hili jambo. Kiukweli limeniuma sana ndani ya moyo. Alafu sikutaraji kwamba ingeweza kuwa hivyo kama yani hadi kuongea nashindwa mtangazaji, kwa sababu yani inaniuma sana. Kwa sababu kwanza mwanzo pindi nilipokutana naye na nini na nini, kwamba tuweza kuongea mambo mengi, alinishauri vitu vingi akiwa kama mwenzangu, na mimi nilikubali na nikaona kwamba nimepata mtu wangu wa karibu, kwa sababu ni muda nilikuwa natafuta mtu wa staili hiyo, kwa sababu wengi unajua kama unavyoelewa huku da ni waragai, wanadanganya sana watu. Lakini mwisho wa siku yeye alipokuja kunipata alikuwa na msimamo fulani hivi, unaelewa? Yani, alikuwa na msimamo fulani hivi, yani bro, huwezi kuamini kwamba unaweza ukamwambia kitu afu mwisho wa siku akaja kukwambia hiyo sijapenda, hebu tufanye hivi, sijui unanielewa. Basi kweli nikawa namsikiliza kwa kila kitu, kwa sababu nilikuwa na nia naye ya dhati kutoka moyoni. Mwisho wa siku akaja akanigea masheti mengi sana kwamba niweze kumsomesha. Sawa? Na kweli kwa sababu jinsi alivyokuwa ananiconvince kulingana na jinsi mimi nilivyokuwa nahitaji kumpata mtu wa staili hiyo, kweli nikawa najikuta nakubali, nikawa namsomesha, namgharamikia kila kitu.
Unamaanisha ulikuwa unamsomesha chuo?
Chuo, yeah, of course. Chuo nilikuwa namsomesha chuo, lakini nashangaa kuna baadhi ya watu wakawa wananicheka kwamba hivi inawezekanaje kwamba unamsomesha afu wenzako yani kwamba ile wakihitaji mahitaji yao wanapewa na nini na nini. Lakini mimi sikuweza kufanya kwa haraka kwa sababu kuna vitu vingi sana tuliongea na alinishauri vitu vingi ambavyo sikutaraji kama kweli angeweza kunishauri vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku nilikuja kushangaa kwamba ananiambia huwezi kufanya kitu chochote na mimi mpaka tufunge ndoa. Basi kwa kuwa nilikuwa mtu ninamwamini, so kwamba akiongea kitu chochote nilikuwa simpingi, kwa sababu alikuwa anatoa ushauri mzuri na ananigea vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nikikaa wakati mwingine vinanisaidia. Basi nikasema
Anakugea vitu gani ambavyo muda mwingine vinakusaidia?
Unajua mtu sio mpaka akupe kitu labda kusema kaja akakupa pesa ama akakupa kitu utumie, hapana. Unajua mpende sana yule anayekupa mawazo ambao kwa wewe anakupa mafanikio. Na kweli mawazo yake wakati mwingine alikuwa akinigea nikiatendea kazi, alikuwa ananipa mafanikio makubwa. Kwa sababu hapa mtaani kote hata ukija ukiangalia wengi walikuwa wanashangaa mafanikio yangu yanatokana vipi, lakini kulingana na mawazo yake. Sasa mimi mtu akishanigea kitu kama hicho nakuwa namheshimu sana. Na jinsi nilivyokuwa natamani kwamba wanawake wengi wa mjini waragai na nini, mtu mwingine anakuja labda anataka kukwambia hivi, anataka kufanyia vile, unaona, mwisho wa siku ukaja ukamgharamikia, ukaja ukamfanyia vitu, afu mwisho wa siku akaja akakuacha kwenye mataa. Akaja akakuacha kwenye mataa, akaishi kimpango wake, kwa sababu wenyewe anakuambia ukiingia mjini lazima ukaribishwe. Sasa na mimi nikawa mwoga sana vitu vile. Kwa nilivyompata huyu na alivyoniambia nisomeshe na nini na nini kila kitu, ila kwamba mimi msimamo wangu waga napenda kwamba mpaka tuoane tufuate process kila kitu na nini ndo tutaweza kushiriki tendo la ndoa mimi na wewe. Na mimi sikuweza kupinga kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata mtu wa staili hiyo, na kwa sababu nilikuwa akija mtaani anavaa zile nani hiyo zile ndefu zile, alafu uweze kukaa naye kwa muda labda sio labda tuseme kama muda dakika 5 10, hapana. Anakuja tu one time, unajua zile anaanza kuambia nakuja, basi okay poa, mnakuja mnasimama tu ndani ya dakika 5 au 4, anakupa tu hivyo, mnaongea, anajifanya alikuwa ni mtu wa busy sana yani. Ukija kucheki anakuwa mtu wa busy mara sio nini, afu mara nyingi alikuwa sio mtu wa kuongea, yeye mtu wa kuchati.
Unaelewa, na chati na nini, anakutumia na nini sauti, labda mkiwa WhatsApp, unajua zile kwamba baby vipi leo na nini na nini. Of course kwamba niliamini hivyo, si unanielewa. Sasa watu nashangaa mtaani wakawa wananicheka kwamba vipi wewe mboi, kwamba yani wewe unahudumia unamsomesha mtu na nini bwana, afu wenzako wanafanya mazingira fulani.
Yaani ina maana wewe wakati unahudumia na anakuambia bwana amushiriki tendo la ndoa mpaka mfunge ndoa, kumbe kuna watu pembeni ambao walikuwa ni wachumba zake wengine, unachomaanisha?
Ya, walikuwa na chumba.
Ina maana watu walikuwa wanamuona kwamba ana wapenzi wengine.
Watu walikuwa wanamuona kwa sababu kila kitu kinachosemekana kwamba watu wanakiona ndani ya macho, na inabidi uamini hivyo kwamba hakuna neno linaongeleka la kutunga blaza. Nadhani kwamba mtu anakiona kitu lazima aje aongee kitu ambacho anachokiona. Na mimi nikajua tu kwa sababu maneno ya watu na nini kulingana hapa pale mtaani na walivyokuwa wananichukulia mimi msimamo wangu, najua nikajua ba wananisilibia tu yale maneno. Sikuatilia sana maanani kulingana na yeye ushauri wake jinsi akiweza kukupa, labda akiweza kukuelekeza katika mazingira fulani hivi, bwana hiki acha fanya kile. Na mimi basi nikajikuta naamini katika uwepo wake yeye, mimi naweza nikafaulu katika jambo langu ambalo nilikuwa nahitaji. Lakini kumbe mwisho wa siku ilienda tofauti bro. Yaani mtu alikwambia ilienda tofauti, amini kwamba kweli yani dunia, yani unajifunza na mambo mengi. Alafu usije ukamwona mtu labda yuko hivi, amekuwa yuko vile. Yaani kifupi anamkuta mambo mengi ambayo mpaka mengine anashindwa kuhimili, anadondokea labda katika ulevi. Unamkuta mtu labda ndo wengine wanakula nani hizi nini bangi, sigara, mtu unamkuta labda anadondokea kwenye madawa ya kulevya kwa sababu ya vitu kama hivi. Kiukweli yani bro, asikwambie mtu, yani usiombe akukute, bora usimuliwe. Kwa sababu mara nyingi alivyokuwa akija vile kavaa nikabu zake na nini, ananukia yani mafuta makali sana, kiasi cha kwamba mtu mpaka unajiuliza hivi huyu kweli ni mtu. Yani kuna wakati mwingine unajua yani sio siri bro, unaingia yani unaingia naoga nasema sije nikawa nimeingia labda kwa jini, unajua zile unakuwa unajiuliza, lakini wadau wanakuambia jini wapi wewe, mbona tunaona tu mtaani watu wanabutua butua, alafu wewe unaelekezwa tu sijui na nini, unatoa gharama zako unamsomesha chuo na nini, alafu eti anakuambia tu kila rahisi eti mpaka umuoe after then ndo mshiriki tendo la ndoa. Nikamwambia waga napendaga wanawake wenye misimamo kama hiyo, kwa sababu so wote wana akili kama hizo. Lakini bro, mwisho wa siku kweli nikafanya process zote.
Haya, ufanya hizo process za kumuoa wapi, ilikuwaje? Kwa sababu alikuwa labda ni mtu mwenyeji wa hapo hapo ambapo mlikuwa mnaishi na wewe hapa nyumbani mtaani, au alikuwa ni mgeni hapo na ulifanya process za wapi, yani mpaka watu wakakukubalia wewe kuoa?
Kiukweli bro, nikisema kwamba alikuwa ni mtu hapa hapa mtaani nitakuwa nakuongopea. Yaani yule alihamia na kuna nyumba fulani hapo kati hapo, kuna hii kona hapo ukimaliza kwa hapo nyuma alikuja alipanga. Na siku ya kwanza alipokuja, kwa sababu nilipishana naye pale, alikuwa amekuja na kenta, alikuwa amebeba tu vitu furu na watu nini wamemhamisha, akahamia kwenye ile nyumba. Siku ya kwanza akaniuliza kuhusiana na mazingira ya huku madukani madukani, nikamuelekeza. Kiukweli ukimwona ni mkarimu, ni mtaratibu, ana sauti fulani hivi ya upole. Anadai kwamba yeye mwenyewe alitokea Mikocheni, na huko Mikocheni anakoishi ni kwa wazazi wake. Baada ya kusoma soma chuo na nini na nini, akaona asikae na wazazi, akaamua kidogo atoke akae pembeni na wazazi. Basi ndo mazoea akaanzia hapo, na mimi kweli nikaunda urafiki naye. Basi tukawa watu wa karibu, mwisho wa siku na nini na nini, ndo kama hivyo tukawa tunachati, mara ukimwambia njoo hata tupige story, hawezi kukupa muda wa zaidi ya dakika 5 4, na akija yani kabla hajatokea tu hivi.
Haya, baada ya hapo sasa ukasema sasa ukaanza process ya kutaka kuoa.
Naam, nilifanya process ya kutaka kuoa na kweli nikamilisha vile vipengele vyote vinavyohitajika. Kiukweli alinipeleka, nilikutana na wazazi wake. Sasa sikujua kwamba wale wazazi wake nilikuwa wazazi wa mchongo, aliwagea pesa ama ilikuwa kwamba ni wazazi wake kweli. Kiukweli bro, iliniuma sana. Yaani baada ya kuja kugundua kile kitu iliniuma sana, kwa sababu wazazi walinikaribisha vizuri, walinikea kiukweli. Nikafika pale nikajitambulisha kwa majina kweli na wenyewe, kisha huku na kule nikawapeleka kwa wazazi.
Basi kweli pale prosesi zote zikafuata, nilitoa mahari bro, nilitoa tu hela nyingi kama 1,100,000 hivi na 500,000. Kwa mara nitajia 1,100,500. Na sikuwa na kipingamizi wala sikuweza kusema sijui nini nipunguzie na nini kulingana labda jinsi gani nilivyokuwa namkubali. Basi kweli nikafuata process pale, nikapeleka pesa taratibu pale zikaandaliwa. Lakini mwisho wa siku baada ya kuja kuishi naye, yani ndo siku ya kwanza nimemchukua, tumeingia ndani bro, sikuamini. Yani kuja kujutia gharama zangu zote nilizozitupa. Yani imagine, yani hebu vuta picha, ndo ungekuwa wewe bro. Sijui unanielewa vizuri, ungekuwa wewe. Kwa sababu yani yeye alikuwa anabadilisha, kama akivaa nikabu nyeusi, kesho sijui kavaa ya blue, anakuja na nyeupe, unajua zile, unajua labda kama ni mtu wa dini sana zile, unajua. Lakini mwisho wa siku kumchukua, kumweka ndani, sikuamini na nilichokutana nacho. Nilikuja, nilistuka kwa kitu nilichokiona. Nikamwambia, sasa mbona siku zote hizo kuniambia kama upo hivi? Akaniambia kwani cha ajabu ni kipi?
Yaani ulikuta kitu gani?
Yaani unajua kwamba ni vigumu kuamini hata kwamba nikakuelezea kwa jinsi ilivyokuwa, lakini kwamba ukweli ipo hivyo. Kwamba ni yani niseme kwamba nilikutana na mtu wa jinsia moja, yani kwamba sote tukutana wote wa jinsia moja, kwamba yeye ni mtoto wa kiume na mimi pia mtoto wa kiume. Yani kitu ambacho kilinishtusha sana bro, nilikosa hadi nguvu, unajua kwamba nilikaa hivi nikaa kama mtu alopigwa butwaa. Akaniuliza kwamba cha ajabu kipi unachoshangaa? Nikamwambia kwani ni wewe ama ni? Akaambia sasa kwani mpaka sijui na nini process zote na nini, kwani ulikuwa unaongea na nani? Nikamwambia sawa ndio, lakini kwamba siku zote nilikuwa nakuona tu hivi na hiyo ni kabla ulovaa. Akaniambia kwamba hakuna anachostuka kwamba mbona mimi nilivyokuona nilikuona mkaka mmoja yani PhD handsome nini, kulingana na ndevu zako ulivyochonga nini ulivyokaa, basi nikatokea kukupenda na ndio maana kila ulichokuwa unaniambia sikuweza kukupinga. Bwana bro, so siri, yani nilishiwa pozi, nikaishiwa nguvu.
Ina maana siku hiyo hiyo, siku ya kwanza ikawaje baada ya kumuona hapo sasa, vurugu ikaendeleaje?
Yani bro, sikufichi, yani kwa siku ya kwanza ile vurugu na zile jaziba nilizokuwa nazo kiukweli nitamani hata kumuua. Baada ya kustuka tu kwamba kumbe wote ni jinsia moja. Yani nilishikwa kwanza na butwa, alafu nilipokuwa na zile gazabu aliniomba msamaha mwingi sana baada ya mimi kumtimua aondoke kwao. Nikamwambia basi kwa hapo ilipofikia naona inatosha, tufanye imishie hapo. Akaniambia naomba unisamehe sana kwa sababu mimi nahitaji nikulipe malipo yako, ulishanigharamikia, hakuna kitu ambacho nilichokuomba hukunitimizia. Kwa kila kitu nilichokuwa nakuomba ulikuwa unanitimizia kwa wakati na nini na nini. So silly bro. Akaniambia hata hivyo kwa ajili ya kuficha aibu naomba basi nikae hapa. Lakini hapo baada ya mizozo sana akaniambia naomba basi nikae hapa hata kwa siku kadhaa ili mradi niweze kupatia chansi ya kuondoka. Nikamwambia hapana, humu ndani kwa kweli kuishi hautoweza. Baada majirani kusikia mizozo mingi ikabidi waje. Na wenyewe bila kutambua kitu chochote wakawa wananisihi kwamba basi kaa, hebu tuliza jaziba, jaribu kumsikiliza mkeo nini anachohitaji. Sasa bro, walitumia muda mrefu sana kuni convince. Basi na mimi kuficha zile aibu ili mradi wasije wakagundua kwamba kitu gani kilichokuwa kinaendelea huku na kule. Nilimkubalia lakini kwa masharti mengi. Nilikaa naye kama mwezi mmoja. Lakini ule mwezi bro niliona kama miaka miwili, so siri. Kwa sababu yani hebu chukulia ndo wewe uliamini kwamba kwa kile kitu hicho ulichokuwa unakihitaji umekipata, alafu ukaenda kukutana na vitu tofauti. Se bro, inauma. Alafu kila kitu ulikuwa unagaramika. Akikwambia hichi unafanya, ushauri anakupa huu unafanya, lakini kumbe vitu unavyokuja kukutana navyo ni vitu vitu tofauti. Basi niweza kuishi naye pale ndani ya mwezi mmoja, lakini
Mlikuwa mnaishi vipi humu ndani? Mnaishi vipi wanaume wawili na mmoja akiwa ni shoga, mmoja yupo kamili?
yaani hapo unajua kuna kipengele kidogo bro, kwa sababu kwamba kwa jamii za watu ukiwaelekeza kwa hali ya kawaida kuamini itakuwa ni ngumu. Na mimi hata kwangu ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa siku niliona tu ilibidi iwe nyepesi, kwa sababu kwamba cha kwanza nilimpa masharti yangu kwamba mimi nitalala kitandani, wewe utalala sebuleni, kwa sababu nikahisi hata kama akilala chumbani pale chini kiukweli itakuwa ngumu, kwa sababu nafsi yangu pia haikuridhia na sikuweza. Basi alikuwa analala sebuleni kuna makochi.
Alafu mimi after then nilikuwa na chumbani na nikiingia ndani nafunga kabisa na kitasa ta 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 ta. Lakini kwa hali ya kawaida tu hivi tukitoka, mtu anajua labda kama anatoka mtu na mpenzi wake. Hata mle ndani kupikika ilikuwa issue bro. Kwa sababu kwamba tukitoka yeye anakula hiki, mimi naenda kula kwingine, kwamba nifiche tu ile aibu. Lakini ndani ya mwezi mmoja basi baada ya kukaa naye pale kwa mizozo mizozo na nini na nini, niweza kumtafutia tu visababu vya hapa na pale, nikamwandikia talaka nikampa. Yaani ilibidi tu iwe hivyo, japokuwa sasa nilimwambia kwamba dini yangu mimi haiwezi kuruhusu kuoa jamii moja, wote tunafanana, kwamba yeye na mimi wote ni kitu kimoja. Yeye alinipenda mimi labda kwa muonekano wangu, jinsi nilivyo na nini, unajua, lakini sasa dini hairuhusu. Nikamwambia kama wewe mtoto wa kiume, hebu fuata maadili yalokuwa mema. Lakini kiukweli bro, yule
Ina maana kila kitu alikuwa kama mwanamke, ambavyo wewe ukashindwa kutambua kwamba huyu atakuwa ni mwanaume. Sauti nini, kila kitu, ndevu alikuwa hana.
yani bro, yani yuko soft cha kwanza, na muonekano wake, yani ukimuona hivi kwanza unajua labda kama nimepata mwanamke aliyonyooka, kwa sababu kwanza ndio maana hata nilivyokuambia pale awali, mafuta yake tu yenyewe anaotumia ni makali, yani zile nani anaoziji nakshi nakshi na nini, afu muda wote kwanza ni mweupe, si unanielewa, afu ni mwemba, ana kauembamba fulani hivi, yani kama ni misi fulani hivi, yani nadhani kwambia modeling, unaelewa, unaona, unakuwa wale mamisi wale mamodo, mtu ambaye wewe unahisi kabisa na kajiwekea kabisa vinini, yani kifupi kanyooka bro, yani hata wewe uweze kupinga ni. Na sauti, ukizungumzia upande wa sauti, ana sauti moja ya ukarimu sana, kiasi cha kwamba hata akaja kwa kweli akakwambia bwana kitu fulani bwana nahitaji, uwezi kwa haraka haraka bro kwa shumu kwamba eti huyu ni mtoto wa kiume mwenzangu, uwezi bro.
Ina maana talaka ulivyoiandika, uliandika vipi na ulimpelekea nani hiyo talaka? Yeye ukampa moja kwa moja au na wazazi walisemaje kwao?
Hapo kwenye talaka kuna kitu kimoja kwamba kwa sababu hii jamii iliyotuzunguka hawakuelewa kwa hiki kitu ambacho mimi kilichoweza kunitokea. Kwa sababu unapoandika talaka inabidi uandike talaka kama ulivyomwandikia mwanamke kwamba nimekuacha, sikuhitaji tena kwa sababu ya visa vyako labda na nini na nini, unajua zile, haijalishi kwamba yeye ni mtoto wa kiume ama mtoto wa kike, kwamba talaka unapoandika nini maandishi ni yale yale tu bro. Nilimwandikia yeye, sasa ndo atajua kama alipeleka kwa wale wazazi wake ama alienda alizichana ama ilikuwaje, na nikamblock kutoka siku hiyo, sikutaka tena mazoea naye, kwa sababu yani kwamba kwa vitu alivyonifanyia na vitu nilivyomfanyia nilipoteza gharama nyingi, afu nikapoteza sana muda wangu, ndo kitu kilichoniuma.
Watu mtaani walisemaje au wanasemaje mpaka sasa hivi kutokana ndoa ni mwezi mmoja tu, waliona tu umeishi na wewe mwanamke. Malengo yako yalitimia kumuona, ulikuwa unamhudumia, watu wakawa wanakusema, wanakuambia unahudumia mwanamke alafu watu wengine ndio wanaishi naye. Wewe umemuoa ndani ya mwezi mmoja ukaamua kumwacha. Watu hawakusema chochote na watu hawajagundua mpaka hujawaambia labda yule hakuwa mwanamke, alikuwa ni mwanaume. Na yaani tunataka tufahamu, wanafahamu chochote mpaka sasa hivi?
Kwanza ukae ukijua kwamba katika dunia hakunaga siri inayoishi milele daima bila kugundulika, rasha. Na kuhusiana na hilo swala labda mimi la kumuoa ndani ya mwezi mmoja tukaachana, kiukweli lazima yani watu wajaji light kama hata ungalikuwa wewe, watu lazima kwanza wangedoubt kwamba inawezekanaje kwamba ndoa, kwa sababu ilikuwa imefani sawa, watu walijaa wengi, alafu ndani ya mwezi mmoja hata wewe bro, yani hata ndo tunaashumu labda ndo jirani yangu, alafu ni mimi nikaona kwa kweli kitu kama hicho lazima nitataka nijue kwamba nini kimetokea. Lakini hicho kitu kilikuja kugundulika kwa sababu kwamba kama unavyojua dunia ina siri, kwamba hata wazazi wangu pia nao walishangaa, lakini sikuwa na budi, ilibidi tu niwaelekeze hali halisia, kwa sababu huwezi kuficha kitu mwisho wa siku, kwa sababu utaficha, wao wanajua kabisa yule mwanamke kwamba roho tulia ni mkarimu na nini, ulimwachia nini. Of course niliwaeleza wazazi baada ya kuwaeleza nao walishangaa sana.
Wazazi wako wewe.
Wazazi wangu mimi walishangaa sana na wakaniuliza kwamba siku zote hizo mpaka unaishi kwamba hukuweza kumchunguza. Nikamwambia kiukweli kwa mazingira ambayo tulikuwa tunaishi inakuwa ni vigumu Vigumu kumchunguza mtu ingalikuwa labda mlikutana tu labda wewe mwenyewe nadhani unaelewa labda unashaona.
Kwa ina maana hata kukuvulia ile nini ile ushungi wake labda alikuwa hawezi kukuvulia, alikuwa hataki kabisa.
Hapana bro, kwanza kitu hicho alikuwa ruhusu, na ndio maana hata kama unakumbuka mwanzo pale awali nilikwambia kwamba ukimpigia simu haongei kwa muda mrefu, yeye ni kuchati, na hata ukimwambia tuonane zaidi na zaidi kakupa dakika 5 tu. Na hizo dakika 5 sio kama kakaa chini, muda wote kasimama. Na akija pale kama nilivyokuambia ananukia mafuta makali na nini, na yani uwezi, yani kwa haraka haraka huwezi kusema eti ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume eti, I'm sorry. Huwezi kusema huyu ni mtoto wa kiume kwa jinsi yale mashauzi yake, mapozi yake, mikao yake. Unajua zile ni ana tikeli zile za kike kabisa zote.
Kwa maisha ambayo umepitia na hiyo changamoto imekufundisha nini?
Kwanza cha kwanza na mshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu kwa kila jambo lilotendeka na lilotokea, kwamba kuna vitu vingi sana nimejifunza. Kuna vitu vingi nimejifunza kwamba usije ukamwona mtu tu ukamwamini kwa haraka. Lazima kwanza, hata kama mpo katika mahusiano, mfuatilie kuanzia A to Z. Kwa sababu wanaofanya matukio nimekuja kustuka kwamba hawatoki hapa, hawatoki pale. Unamkuta, ndio maana mimi aliniambia eti nimetokea Masaki, mara sio makazi yangu nilikaa Kinondoni. Basi hebu jaribu kutafuta watu wale wa karibu yake. Sijui unanielewa? Jaribu kutafuta watu wa karibu yake, jaribu kufuatilia kwamba anaendaendaje, kwa sababu mtu kama huyo na imani hawezi kukosa marafiki, hawezi kukosa jamaa zake wa karibu, si ndio? Ehe, hebu jaribu kutafuta na sijui nikwambiaje bro. Jaribu kutafuta na yani uhakikishe kwamba kitu unachokifanya kipo katika uhakika zaidi. Yani sio kwamba eti tu unamwamini mtu tu from nowhere hivi, labda mmekutana au labda yeye kapanga hapa umepanga pale, best vipi mwisho wa siku na nini. Hiyo sio kweli bro. Hata wewe kaa jifunze sana kwamba katika maisha vipo vitu kama hivyo, na usipende sana kumdharau mtu ambaye hata akiwa mdogo akaja akakupa ushauri kwamba bro, umefanya kile kitu au jamaa achana naye, mimi namfahamu huyo jamaa ni mwizi. Basi hilo swala kaa chini tafakari, afu lichukulie mara mbili mara mbili. Usije tu kwa sababu eti unamwamini na nini, kwa sababu eti upole wake ukarimu wake na nini ukaamua kufanya hivyo, itakukosti bro. Kama mimi nilivyo ni kosti, mimi ni kosti.
Ina maana hapo sawa, wewe umejifunza hiko na umeshauri watu kabisa hapo kwamba bwana, ukiwa unataka mchumba, ukiwa unataka fanye, uangalie kabisa ni namna gani jinsi ya kuishi, kwa sababu hivyo vitu vyote dini hairuhusu, serikali pia hairuhusu.
Yani kwanza ukiachana kiserikali, kidini pia Mwenyezi Mungu hapendi. Sawa. Na tukija kiupande wa serikali pia nayo haipendi. Si unanielewa? Leti kama ningalikuwa mtu wa tamaa bro, na kwa jinsi alivyokuwa ananishawishi, yani kwanza ingebaki kuwa siri yangu, lakini kwa sababu na hofu ya Mwenyezi Mungu na pia hata vile kiserikali haipendi, na hofu ilivyonijaa vile ya Mwenyezi Mungu, nikaona hichi kitu sio vema ukifanya. Laiti kama ningekuwa nimekificha, sawa, Mwenyezi Mungu kwamba unaficha watu, Mwenyezi Mungu anakuona pia. Mwisho wa siku serikali ingekuja kutambua kwamba anaishi na yule mtu kwamba yuko hivi na hivi na hivi, nafikiri ingenichukuliaje bro? Ningekuwa mpaka dakika hii niko hatiani, lakini tu nishukuru kwamba na kudra Mwenyezi Mungu, na japokuwa nimepitia magumu mengi sana na kuna vitu vingi nimejifunza, na imani Mwenyezi Mungu pia atanisimamia, ila sitochoka, bado natafuta. Ila napenda tu kwamba nimpate mwanamke mkarimu na yeye pia mwenye hofu za Mungu, na mpaka Mwenyezi Mungu kunionyesha mitihani kama hiyo, pia niseme nashukuru, kwa sababu kuna vitu vingi sana nimejifunza, ambapo hata watu wanaponiangalia leo hii na imani wamejifunza kitu kupitia mimi pia. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia kwa mitihani niliyopata.
Pole sana.
Shukrani bwana.
Haya bwana, asante kwa kuhamua na kueleza yale yote ambayo yapo kwenye moyo wako, na imani sasa hivi utakuwa umepona. Huenda ulikuwa unaishi kwa wasiwasi kwamba watu wananifikiria hivi, watu wananifikiria hivi, lakini kama umeamua kutoa hivi vitu ambavyo viko moyoni, ina maana.